Yale tuseme mashindano ya kushindana, labda tuseme kufanya vitu fulani ambazo zinafanyika shule ama ni mafunzo, unapata ya kwamba juhudi za mwanafunzi zinaweza zikampea nafasi ya kwenda kutembelea maeneo mbalimbali, ama zaweza tena kumpea nafasi ya yeye kupata nafasi fulani katika eneo fulani.
Naam.
Kumbuka ya kwamba kila kitu ambacho unafanya shuleni kina manufaa, na kama hutajua wakati ambapo uko shuleni ya kwamba kuna manufaa kwanza wewe kuwa shuleni, utajua baadaye ukishatoka.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Na hapo ndipo unasema kwamba kwa kimombo wanasema sometimes if you play with your education there will come a time you will realize that your future was in the past.
Ndio hivyo kabisa.
Ndivyo, nashukuru.
Shukran kabisa. Mi hapa hivyo ukipenda niite Mc Abraham. Kulingana na mada yetu ya leo ambayo tumeweza kuzungumzia kuwa je, kuna manufaa kwa wale wanafunzi kwenda ziara mbalimbali pale shuleni? Je, kuna manufaa fulani ambayo wanapata? Mimi langu husema kitu moja. Wakati unapata ama unakuwa kwa shughuli yoyote ile, jiangalie kwanza penye utokapo na uendapo, na jiangalie ni nini ambayo unatafuta. Kulingana na upande wa ziara, inalingana na wewe mwenyewe. Je, umeichukua aje ama unajichukua aje? Je, wewe mwenyewe umeona hiyo ziara itakunufaisha aje zaidi? Maana mi husema tu kitu moja na nitazidi kurudia kuwa kesho yako imo ndani ya leo yako. Jinsi unavyojipanga kwa siku ya leo ndipo pia itaweza kuangazia maisha yako ya baadaye ama kesho yako ya baadaye kabisa itakuwa vipi kabisa. Na pia kama mzazi pia pale hivyo pia ni kuzidi kukaa na mwanao pia kumweleza jinsi hali ilivyo, mwambie ukweli wa mambo, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, bali isiwe ni kama unamficha. Na hiyo ndio imekuwa misemo yetu ya siku ya leo, ambapo dakika ambazo zimesalia dakika 10 itakuwa na dakika za burudani. Kumbuka imeweza katika dakika 49 baada ya saa 7, na huu ndio wakati ambapo pia tunasepa tunazidi kutoka. Kumbuka kipindi hewani imekuwa ni Bewa la Lugha, ukiwa nami Abraham ama niite Mc Abraham,
Nami ni Kalismas Bwana Tofauti, yule bingwa kuburura Rukwama.
Nami Tabitha Njambi.
Nami Charity Githaiga.
mie niite tena Mc Abraham. Hadi wiki lijalo. Shukrani kwa wale wote waliojitokeza kupiga simu na pia kuchangia mada yetu ya siku ya leo, na mshindi wetu kwa swali la leo ambao pia tumeweza kuuliza, tumeuliza kuwa pancreas kwa ile lugha ya Kiswahili kabisa huitwaje? Maana wengi wetu tunaelewa tu, tumezoea kusema pancreas pancreas bila kujua. Mshindi wetu wa siku ya leo ni Lydia Njeri ambaye amesema kuwa pancreas ni wengu ama bandama ama ukipenda iite kongosho.
Kongosho.
Shukrani kabisa. Natumai hizi namba ambazo umeweza kutumia ndizo namba zako ambazo huwa unatumia kwa ile tunasema M-Pesa. Shukran, hadi wiki lijalo. Acha Maulana ajibu hitaji la moyo wako. Tunawacha na wimbo wake Jux akisema kuwa fimbo.
AM Records. Aba! Kwanza kabisa, thanks to the Lord, to the Lord.